Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Ninazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Kwanza ushuhuda wangu wa kwanza mkubwa ni Mungu kuweza kunileta kwenye madhabahu hii, kuabudu mahali hapa. Kwa kweli huo ni ushuhuda wangu mkubwa sana. Nashukuru sana Baba kwa ajili ya hii madhabahu.
Hebu mshangilie Yesu Kristo kwa ajili ya Kristo.
Unajua watu wa Mungu, niwaambie ukweli kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiabudu mahali kwa sababu ya ile mob psychology, kwa ajili tu ya ule mkubwa wa watu wengi wanaabudu sehemu fulani. Lakini unapoabudu sehemu alafu Roho Mtakatifu ukaona anakuhudumia, Mungu anakuhudumia hapo, hakika una ushuhuda mmoja mkubwa sana mchungaji. Unaweza ukatumia muda mwingi sana ukakaa sehemu ambayo pengine frequency yako na Mungu ukawa unapata shida sana kuipata. Lakini kuna sehemu ambayo Mungu akikupeleka ghafla unaona kuna vitu vinafunguka, mambo yanaenda na unamuona Mungu. Hakika kwangu ni ushuhuda mkubwa sana mchungaji. Namshukuru Mungu kwa kunipa idea ya kufungua biashara mwaka huu, na hiyo idea pia nilipata hapa hapa kwenye madhabahu hii. Nikafungua biashara ya chips maeneo ya kule Goba Matosa. Palikuwa na vita kidogo, unajua unapokuwa unaanza project mpya mambo yanakuwa ni mengi. Lakini namshukuru Mungu alinishindia nikapata kwanza ushuhuda kwanza ni kupata eneo ambayo sehemu ambayo ni center kabisa, yani ninaposema center nafikiri mchungaji amefika amepaona. Center kabisa, yani stand hapo, na Mungu akanipa eneo mahali hapo kwa ajili ya kufanya biashara yangu ya kuweka biashara ya chips. Na wakati nimefungua pale, ghafla wakaja watu wa fiber ambao wanapitisha hizi nyaya za internet chini. Sasa nimeshapatengeneza tayari, nimeshapasakafia, nimeshafunga ile hema yangu pale ya biashara. Wakaja nasema kwamba hii sehemu hapa inatakiwa tuweke junction yetu, kwa hiyo inatakiwa ikae chemba. Chemba, una machemba yao mafani hivi makubwa yani. Na wanasema hapa kuna junction yetu, kwa hiyo unatakiwa utoke hapa. Ilinisheki kidogo kwa nje, lakini nikaamua kuwa jasiri. Yaani ndani mwangu nikajisikia ujasiri. Mungu ananiambia unatakiwa usimame ujasiri na unatakiwa ushikilie ile eneo kwa sababu Mungu amekupa. Yule jamaa ambaye ni supervisor wa mradi, nikasimama naye nikamwambia ile eneo nimelilipia, mwenye eneo ambaye amenikodisha hapa kuniambia kwamba kuna project hiyo na hamtachimba eneo hili hapa. Kwa hiyo ikatokea kama hali ya kukutana na yule mtu. Baada ya hapo sasa akawa amepanic. Kupanic na mimi sikutaka kuwa kinyonge. Ndio mchungaji. Nikaamua kusimama kwamba sasa nikwambie kitu kimoja. Alipotaka kuleta ubabe nikamwambia una option mbili. Option ya kwanza, hiyo kazi.
Haleluya. Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza. Hebu mwambie jirani yako usiwe mnyonge. Bado hajasikia. Hebu mwambie mwingine, mwambie usiwe mnyonge. Haleluya. Kwenye kupigania chako ukiwa mnyonge umeliwa hapa mjini. Usiwe ikawaje?
Baada hapo mimi nikampa option mbili tu mchungaji, yule supervisor. Nikamwambia kuna option mbili. Option ya kwanza, endapo kama utafanya kinyume na nilivyokuambia ukaja kuchimba hapa, basi hicho kiburi, yani hiyo kazi inayokupa hicho kiburi, hiyo kazi utaipoteza immediately.
Ndio.
Hautakuwa na hiyo kazi. Na option ya pili, au ulipe fidia mara mbili ya gharama ambazo nimezitumia mahali hapo.
Wakati huo tumeshaweka wakfu hiyo eneo sasa.
Kabisa mchungaji. Na huo ndio ujasiri ambao unajua ukishakuwa tayari unajua Mungu yuko hapa, yuko upande wangu. Na pastor ameshafika kwenye eneo
Sauli alikuwa na jeuri lakini hakuwa na Mungu. Ila Daudi akawa na jeuri kwa sababu alikuwa na nani?
na Mungu. Yes.
Yule alikuwa ni Sauli, anajiona na cheo. Ila bahati mbaya sana alipoteza nani? Mungu.
Kwa basi hivyo mchungaji akacheka, akajifanya kama amecheka kwa dharau, hapo akaniambia tupinge. Na mimi nikamwambia tupinge. Akaondoka. Yeah, yani it's funny lakini the business was serious. Yani issue ilikuwa serious kweli kweli. Kwa sababu tayari umeshaweka hela na unataka kuanza biashara, alafu watu wanakuja na kuambia unataka uondoke, nafikiri unaweza ukaelewa. Unajua? Yeah, kwa hiyo baada hapo akaondoka na yani nikatengeneza tension fulani kwa sababu wakaanza kuniogopa hata ile eneo, yani kwamba this man ana kitu gani ambacho ananili nacho yani. Baada ya hapo mchungaji yule mtu sikumuona tena. Umeona? Sikumuona tena. Nikaona kama baada ya wiki mbili akaja tu watu wengine wakawa wanapita tu wanapima pima kwa eneo lingine, Wakaondoka. Baada kama wiki tatu pasa wakaja wakachimba eneo lingine tofauti na pale. Na before hapo alikuwa anamuonyesha hadi kwenye ramani kabisa kwamba ramani yetu ni hii hapa na vipimo ambavyo vimeshatoka makao makuu kwamba inatakiwa chemba ikae hapa na haiwezi kupindishwa. Lakini nakumbuka nimekuja Jumapili hapa wakati naomba, Roho Mtakatifu akaniambia kabisa kwamba hawatachimba. Nikasema ni kweli Mungu nakuamini, lakini yani unajua ni kweli nakuamini.
Bado na wasiwasi fulani.
Ila yani unajua ila Mungu akaniambia hawatachimba na nikatoka na huo ujasiri. Na ni kweli pasa hakuchimba. Yaani huo kwangu ni ushuhuda mkubwa sana mchungaji, kwa kuomba Mungu na Mungu akakusikia sana sana nilichokiomba na ujasiri. Amen.
Hebu kama kanisa ungesikia huo ushuhuda vizuri, ungemshangilia Yesu Kristo. Hebu ongeza tena makofi kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema